Wakenya wanne waliokuwa wamezuiliwa Sudan Kusini hii leo wamepokelewa rasmi na Wizara ya Masuala ya Kigeni. Wizara hiyo imewasihi Wakenya kuwa makini wanapotafuta kazi nje ya nchi, huku ikitoa hakikisho ya kuwatetea na kuwalinda raia wake katika kesi sawia na hizo. Wakenya walijukumika kwa kupiga debe mtandaoni wakitaka raia hao waachiliwe.
Ravi Ramesh na Anthony Munyalo walirejea nchini hapo jana baada ya kuachiliwa na serikali ya Sudan Kusini. Hii ni baada ya mazungumzo inayosemekana kudumu kwa miaka 2 kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa Sudan Kusini Salva Kiir kufikia mwafaka.
It has been a long period of uncertainty and anguish because, as you all know, being away from home and incarcerated in a foreign land is no easy matter. As a government, we too have been deeply concerned, and since the May of 2016 have been fully engaged with the government of South Sudan.
Experience there, of course, it's a country which peace is not there. It is there, it is not there, it is not stable. So also, it's very worrying for our families as well.
Wakenya hao walikuwa wamehukumiwa kifungo cha maisha gerezani kabla ya kifungo hicho kupunguzwa hadi miaka 9 baada ya serikali ya Kenya kuingilia kati.
It was very unfortunate that, as the PS has mentioned right now, that I don't know why, but we fell into this. But anyway, we are just happy that we are back home.
It is very important to contact the Ministry of Foreign Affairs before you contract, before you commit yourself, before you travel abroad, and in the promise, because of a promise of a promise of a great opportunity.
Katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje Monica Juma ametoa wito kwa Wakenya wanaojitafutia maisha katika nchi za ng'ambo kuwa makini na kampuni zinazotoa ajira kwa wageni.
This is a caution because when it happens away from home, the dangers are bigger and riskier. That is why we are saying we would urge everyone that is taking a job away from home to really try and do due diligence so that you don't fall in the wrong hands.
Wanne hao tayari wamepokea matibabu na serikali imetoa hakikisho kuwa hali yao ya kiafya ni shwari. Caroline B, KTN Leo.